Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufanya tuwepo katika bunge lako hili tukufu. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako kwa kuiongoza vizuri wizara hii pamoja na naibu wake na watendaji wote wa wizara hii ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Waziri na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo wameweza kuitendea haki jimbo la Busokelo. Busokelo mengi yamefanyika kupitia wizara yako Mheshimiwa Profesa Ndalichako, hususan ujenzi wa shule mbalimbali. Hivi ninavyozungumza katika mkoa wa Mbeya, mojawapo halmashauri zinazofanya vizuri sana kwenye mitihani ya kidato cha 4, Busokelo tumekuwa tukiongoza kwa miaka miwili mfululizo. Ni kwa sababu ya juhudi ambazo umeweza kutusaidia ujenzi wa shule za wasichana na za watoto wa kiume. Kwa mfano kuna Busokelo Girls imejengwa na inafanya vizuri, ndio inaongoza. Kuna Busokelo Boys imejengwa, inafanya vizuri, inaongoza. Kuna shule zingine zimekarabatiwa kama Ntaba Sekondari, kuna Mwakaleli Sekondari, kuna Lwangwa, kuna Lufilyo. Kwa kweli mnastahiki pongezi. Zaidi ya yote mmejenga na chuo cha VETA ambayo leo hii VETA Busokelo inachukua wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali. Na nipongeze sana wizara yako Mheshimiwa Waziri kwa sababu hivi karibuni mlitoa agizo kwamba vyuo vyote vya VETA vichukue wanafunzi ambao ni wanafunzi na wengine ambao sio wanafunzi waende kusoma katika vyuo vyote nchini. Na Busokelo tumelitekeleza hilo na wameshajiandikisha hadi sasa wanafunzi zaidi ya 300 na kwa nikupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini kama tunavyofahamu Mheshimiwa Wabunge, na kwenye vitabu vya imani Biblia imesema mkamate sana elimu, usimwache ende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Ukisoma Mithali 4 mstari wa 13. Ndio maana tunang'ang'ana na swala zima la elimu. Mataifa mengi yaliyoendelea yamewekeza sana katika michango yao, kwamba taifa kama China waliwekeza sana katika ufundi ama vyuo vya kati. Ndio maana leo hii China iko vile ambavyo tunaiona. Hawakuwekeza sana katika vyuo vikuu kwa sababu waliona tija kubwa au wafanyakazi wazuri ni wale ambao wamepata elimu ya kati ama vyuo vya kati. Kwa hiyo naamini pia tunaweza tukajifunza kupitia kwao. Lakini pia kwa nchi inayoongoza duniani kwa sasa, inayotoa elimu bora duniani kote dunia nzima ni nchi ya Finland. Nchi ya Finland inatoa elimu bora kuliko mataifa yote. Pia tunaweza tukapeleka wataalamu wetu huko wakajifunza kwa nini Finland inaongoza kwa kutoa elimu bora, ukisoma ripoti mbalimbali za World Economic Forum pamoja na ripoti zingine. Sasa mimi ni shauri yafuatayo katika sekta ya elimu. Tumezungumza swala la mitaala. Ni kweli mitaala ni changamoto, na Mheshimiwa Waziri umesema commitment hapa kwamba mnaenda kuibadilisha ama kuihuisha tena mitaala hii ya elimu. Na ikikupendeza Mheshimiwa Waziri, unaweza pia ukajifunza kupitia kutuma wataalamu wako ama wao wakaja huku kupitia wenzetu wa South Africa. Wana mfumo ambao nimewahi huku bungeni ambao unawasaidia sana vijana wengi ambao wanamaliza vyuo na wengine wakiwa vyuoni kupata kazi baada ya kumaliza masomo yao. Wanatumia mfumo unaitwa Youth Education System, maana yake ni YES. Tafsiri yake hawataishia tu wakisoma imetoka, lakini serikali inafanya utaratibu wa kuwaunganisha mara baada ya kumaliza masomo yao ya vyuo, kuunganisha na taasisi, mashirika na makampuni mbalimbali yaliyoko huko nchini katika nchi yao. Na sisi pia tukifanya vivyo, maana yake wanapotoka kule wanakuwa na ujuzi kamili, kwa sababu kwa miaka hii mitatu ya vyuo mwanafunzi akiwa chuoni si rahisi sana kupata uzoefu wa kusema anaweza kufanya kazi, bali akiunganishwa ama akiwa connected na hiyo vyuo, amini na mataasisi na mashirika ambayo yanafanya kazi tayari, itakuwa rahisi sana huyo mwanafunzi kupata ujuzi, lakini baadaye kuajiriwa na hizo taasisi. Jambo la pili, nataka nizungumzie swala la bodi ya mikopo. Nimezungumza hapa mara nyingi, na tarehe 31 mwezi wa 3 niliuliza swali kwamba je, bodi ya mikopo ni sifa zipi za mwanafunzi ambaye anastahili kupata mikopo? Mheshimiwa Naibu Waziri alieleza, lakini ukweli bodi ya mikopo kuna haja ya msingi ya kufanya either transformation ama kubadilisha kanuni zinginezo ili wanafunzi wote wenye sifa wapate mikopo, sio hivi kama ilivyo sasa. Mimi ni miongoni mwa wabunge ambao nimewapeleka wanafunzi wangu zaidi ya 20, zaidi ya mara mbili mara tatu nimesafiri kwenda Dar es Salaam kuwatafutia mikopo, maana wana sifa lakini hawapewi mikopo. Sasa ukikutana na mtendaji mkuu wa bodi ya mikopo atakwambia vizuri kabisa, lakini utekelezaji wake unakuwa haupo. Sasa kwa maana hiyo basi, Mheshimiwa Waziri, uiangalie vema hii bodi ya mikopo Kwamba kuna haja ya msingi ya kubadilisha mifumo inayotumika pale ama kuiboresha zaidi ili wanafunzi wote wenye sifa wapate hiyo mikopo. Na mikopo hii niungane na Mheshimiwa mbunge aliyechangia jana kwamba isiwe tu kwa vyuo vikuu. Tumezungumza hapa kwamba nguvu kazi kubwa ipo katika vyuo vya kati. Kama tutaweza kutoa mikopo hata kwa vyuo vya kati, ndio tutapata nguvu kazi ya kuzalisha, lakini uchumi utaboreka zaidi. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuzungumzia ni swala zima la upungufu wa walimu katika shule zetu na halmashauri zetu. Busokelo peke yake walimu wa sekondari kuna upungufu wa zaidi ya walimu 93, walimu msingi 439, lakini pamoja na matundu ya vyuo zaidi ya 500. Kwa tunaomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja kwenda hapo hapa uone namna gani unaweza kutusaidia katika jimbo hili la Busokelo. Lakini pia tunajenga shule zingine kwa kushirikiana na wananchi wa Busokelo. Kuna shule inaitwa Kifunda Sekondari, kuna Ntaba Sekondari na Ndembo Sekondari. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana diaspora wa Busokelo ambao wameendelea kuiwezesha na kuichangia shule yetu ya sekondari inayoitwa Busokelo Girls. Lakini mbali na hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka nimalizie kwa kusema tukiboresha vyuo vya VETA, tukiboresha vyuo vya ufundi, nina hakika elimu yetu ya Tanzania na ajira hakutakuwa na changamoto, kwa kuwa watakuwa wamepata ujuzi hakika na ujuzi sahihi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.